Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ba'd. Katika darasa ya leo tutaangalia baadhi ya nukta ambazo zinaikumba jamii ndani ya kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya asila, maswali ambayo yanawatatiza watu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani pale aliposema fasalu ahla dhikri, fasalu ahla dhikri. Kuna maswali ambayo yanakuja kwa mtu ambaye ameshindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima aliyokuwa nao. Sasa mtu huyu Ramadhani itakuwa ni wajibu kwake yeye kuzifunga zile funga au kuna mbadali? Katika fatawa za maulama, fatawa za kina Imam Ibn Baz, Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahumullahu ta'ala wa ghairahuma, na wasiokuwa hao, wanaeleza kwamba waman ajaza ani siyami likibarin au maradhin la yurja bur'uhu fayut'imu an kulli yawmin miskina, yule ambaye atashindwa kufunga kwa sababu ya ukubwa aliokuwa nao, basi mtu huyo au akawa ana maradhi ambayo kwamba haitarajiwi kwamba atapona. Mtu akawa ni mtu mzima sana, miaka imekwenda, au ana maradhi ambayo kwamba watu washakata tamaa, je, huyu atafunga? Wakaeleza wakasema kwamba fayut'imu an kulli yawmin miskinan, huyu anatakiwa alishe maskini kwa kila siku moja, wala qadhaa alayhi, wala huyu hana kulipa. Kwa hiyo yule ambaye atashindwa kwa kuwa na maradhi, ameshindwa kwa sababu ya uzee aliokuwa nao, basi huyu sheria inamruhusu afungue, lakini kwa masharti kwamba awe analisha kwa kila siku moja, awe anamtafuta mtu maskini na kumlisha, na hana kulipa mtu huyo. Suali lingine kwa yule ambaye kama mwanamke ameingia ndani ya siku zake, halafu akawa mwezi ule wa Ramadhani hakufanikiwa kufunga, yani kuna baadhi ya masiku hakuyafunga, ikaja mpaka Ramadhani ya pili, ile Ramadhani ya kwanza akawa kuna mabaka hakuyalipa. Sasa kwa mtu huyu je, itakuwaje? Ndo akasema waman akhara alqada'u li'udhrin, yule ambaye sasa hapa ni katika upande wa mwanaume, yule mwanaume ambaye au mwanamke ambaye amechelewesha kulipa hatta adrakahu ramadhanun akharu fa alayhi alqada'u faqat, huyu anakulipa, akawa amepatwa na udhuru hakuweza kulipa, basi huyu yani hakulipa mpaka Ramadhani ikamkuta, basi huyu anatakiwa alipe peke yake. Hili ni kwa yule ambaye kwamba amechelewesha kulipa mpaka ikamdiriki Ramadhani, lakini alikuwa na udhuru. Wa in kana lighairi udhurin, na ikiwa amechelewesha kulipa Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani ya mwaka huu ikaingia pasi na udhuru, at'ama ma'a alqada'i likulli yawmin miskinan, huyu atalisha pamoja na kulipa, atalisha kwa kila siku, atamlisha maskini mmoja, na hali ya kuwa bado anaendeleza kufunga. Japo kuna baadhi ya maulamaa wao wameeleza tu kwamba ana uwezo wa kulipa peke yake, lakini ni kwamba yule ambaye ameacha hana sababu yoyote ile, huyo anatakiwa alishe pamoja na kufunga. Wa in taraka alqada'u li'udhrin, na ikiwa mtu kaacha kulipa kwa sababu ana udhuru, kaacha kulipa, famata, kisha akafa, fala shay'a alayhi, huyu hakuna kitu juu yake. Wa in kana lighairi udhurin, ikiwa ni pasi na udhuru, ut'ima anhu likulli yawmin miskinan, italishwa badali yake maskini yule ambaye alikuwa hana udhuru mpaka akafa hakulipa, basi watu wake wanatakiwa walishe maskini kwa kila siku moja. Wa sunna liqaribihi, na ni sunna kwa yule mtu wake wa karibu, as-sawmu ma farratu alayhi min qada'i Ramadhan, kuziba kile ambacho ameshindwa kukilipa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo yule ambaye kwamba amekuwa hana udhuru, basi akifa watu wake wanatakiwa walishe maskini, na vile vile kama kuna mtu wa karibu yake basi afungi kile ambacho kilichompita katika kulipa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vile vile kuna yule ambaye amefungua akasema, waman aftara li'udhrin, yule aliyefungua kwa sababu ana udhuru maalum, thumma zala udhuruhu athnaa nahari Ramadhan, kisha ule udhuru ukaondoka katikati ya mwezi wa Ramadhani, lazimahu al-imsaku, anatakiwa ajizuie. Wa in aslama al-kafir, mfano kafiri amekukamata, mtu kafiri na majeshi yake akakwambia kula au nikuue. Kwa hiyo wewe wakati ule kafiri alivyokuachia tayari ulikuwa ushakula, basi unatakiwa uendelee kujizuia. Au taharatil haid, au mwanamke mwenye hedhi akatoharika, au bari almaridhu, au mgonjwa akapona, au qadima almusafir, au msafiri ambaye amesafiri kisha akafungua ndani ya safari yake akawa amefika mapema, au balagha saghiru, au mtoto mdogo akawa amebalehe katikati ya mchana, au aqala almajnun, au mwendawazimu akapata akili, fi athnai nahari, katikati ya mchana, wa hum muftiruna, hali ya kuwa wamefungua. Lazimahumul qada'u, hawa ni lazima waje kuilipa siku hii. Hawa wanatakiwa siku hii waje kuilipa kwa sababu ya mambo yaliyojitokeza.
Huyo hata kama ulikuwa msafiri, sehemu yako uliyokwenda ikawa ni ya mbali au ni ya karibu, ukawa umefika mapema, basi unatakiwa ujizuie, lakini siku ile unatakiwa uilipe. Vile vile kuna yule mtu ambaye man kana alayhi hadathun akbar, yule mwenye hadathi kubwa, kaljunubi, kama vile janaba, walhaidh wanufasa, na wale wenye hedhi na nifasi. Idha taharat kullu wahidatin minhuma, atakapotoharika kila mmoja, ima katika mwenye hedhi au mwenye nifasi, kabla alfajiri, kabla ya kuchomoza kwa alfajiri, fayajuzu lahuma taakhiru alightisalu, inafaa kwa wao kuchelewesha kuoga, ila ma baada adhani alfajiri, mpaka katika adhana ya alfajiri. Hili tulizungumza katika darasa iliyopita kwamba mwanamke ambaye atakuwa ametoka katika damu yake ya hedhi au nifasi, akawa anaruhusiwa kulala mpaka kuchomoza kwa alfajiri, ile adhana ya mwanzo anatakiwa sasa aende akaoge, ajisafishe na afanye shughuli zingine, kwa sababu kama alivyoeleza Ibn Baz katika risala ile kwamba mwanamke anaruhusiwa kuchelewesha kuoga hedhi au mwanaume mwenye janaba mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Baada ya hapo hawaruhusiwi tena, kwa sababu kuchomoza kwa alfajiri manake ni swala ya alfajiri ishaingia. Kwa hiyo anatakiwa ujitoharishe ili uende ukaidiriki swala ya alfajiri. Wa taqdimi sahuri alayhi, na kula daku, wa siyam sahihun, na kifunga funga yake itakuwa ni sahihi. Vile vile kuna jambo ambalo linajitatiza kwa wanawake.